Bara, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umekutana na ile clip ikitembea, video clip ya vijana ambao wana trend sana kwenye mitandao hivi sasa. Kuna Kulwa na Doto aka Kunze, right?
Yeah.
Yeah, bana, hii ni Ayo TV na tayari iko Runzewe mkoa wa Geita kwenye mahojiano exclusive, tufahamu mengine ambayo yapo nyuma ya maisha yao. Ni kitu gani? Kwa sababu Watanzania wameona tu vile ambavyo wana trend kwenye mitandao ya kijamii. Niko na Kulwa kulia kwangu, niko na Doi pia kushoto kwangu. Bana, mambo vipi? Tukianza na Kulwa.
Safi safi safi.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Bana, wewe ndio Kunze?
Kunze mwenyewe hapa hivi.
Au sio?
Yeah.
Ambaye hukutokea kwenye matokeo, I mean kwenye sherehe ile ya kidato cha nne, sio?
Nilikuwepo, sema nilikuwa kule nyuma ukuniona.
Au sio?
Nilikuwepo.
Ah, okay, poa poa. Uko fresh lakini.
Yeah. Niko fresh.
Bana Doi, mambo?
Kama kawa tu.
Sema mbona kama wewe haujachangamka hivi mzee kama Kulwa?
Yaani ndio ni hivyo kiasi changu ni.
Au sio? Tunatamani kujua maisha yenu kwa ujumla, sio? Nyie mlizaliwa wapi na mpaka mkajikuta mko Runzewe hapa? Kwa haraka haraka.
Ah, sisi tumezaliwa Sengerema, umeona?
Sauti kidogo eh.
Tumezaliwa Sengerema, then tukaondoka kwenda kutembea tukajikuta tuko Runzewe sasa tulikuwa kwa ndugu.
Okay.
Umeona? Tulikuwa kwa ndugu nani Runzewe. Tumefika hapa Runzewe, tumesoma, tumeanza darasa letu, tumesoma wote kwa pamoja mpaka tukamaliza wote kwa pamoja form 4. Ndio ile clip tuko tumerusha, tulikuwa tunamaliza form 4.
Okay. Sawa sawa. Ile clip kwanza mna umri gani? Mna umri gani kwa ujumla?
Kwa ujumla tuna miaka 18.
18.
Yeah.
Okay, na wazazi? Mnaishi nao hapa Runzewe?
Wazazi wapo, tunaishi nao wote.
Okay. Sawa sawa. Ile clip iliyo trend kwenye mitandao nani alirekodi?
Aliyerekodi ni sisi wenyewe.
Okay.
Umeona, ni sisi wenyewe tulijirekodi, ilikuwa ni kama furaha.
Okay.
Tulikuwa tunafurahia tulipokuwa tunamaliza form 4 and then na ilikuwa ni ina represent, ilikuwa inamwakilisha kaka yetu ambaye yuko kule, ambaye ndo Jaffe ambaye unamsikia alikuwa tulikuwa tunamuita Jaffe, hujatokea, ndo alikuwa hajatokea.
Oh. Oh.
Sasa ambaye alikuwa anatakiwa aje, kwa sababu si ni ndugu, basi alikuwa anatakiwa aje tufanyeje na yeye atufurahi naye.
Ah. Aje wa. Okay, okay.
Ndo maana tulikuwa tunamtumia, oh Jaffe hivi umefeli, na kweli alikuwa amefeli.
Okay. Oh.
Kwa hiyo yule ambaye tulikuwa tunarekodi alikuwa ni alikuja kwa niaba yake, alikuwa ni rafiki yake.
Okay.
Kwa hiyo tukatumia simu yake tukarekodi ili ampelekee kule chuo aliko Dar es Salaam.
Sawa, nani alipata division 1 na nani alipata division 2? Nikihamia upande wa pili.
Division 1 kama ulivyosikia.
I mean division 2, yeah. Division 4.
Division 2. Division 2 alipata huyu hapa.
Okay. Wewe ndio ulipata division 4, sio?
Kama na kawaida kawaida.
Sawa, lakini brother hapa akawa anasema bana, sema jamaa una mambo mengi sana, yaani una mambo mengi. Pengine ulikuwa na mambo gani mzee shuleni ukustick vizuri?
Mambo mengi hayo. Yaani mimi kiufupi, yani shule labda tu ilipitia, lakini mimi kipaji changu ni kuigiza.
Kuigiza, sio? Okay.
Na maana labda hayo mambo mengi yao kuhusu kuigiza ndio yalisababisha maybe hivyo.
Oh. Sawa sawa. Na ulikuwa unafanya uigizaji pale pale shuleni?
Nilikuwa nafanya uigizaji hapo shuleni.
Sawa. Baada ya mwenzako kupata division 2 na ukapata division 4, ile hali ulipokeaje?
Siwezi kuipokea, lazima nipokee hivyo kiasi hicho. Hivyo.
Okay. Yaani hukufurahia au inakuwaje? Au ulikuwa ni mtoro mtoro kidogo?
Take easy, ni take easy tu.
Au sio?
Kawaida.
Sawa, kati yako na Kulwa hapa nani alikuwa muhudhuriaji mzuri wa darasani?
Yaani kuhusu kuhudhuria wote. Lakini ndio hivyo, ila wote ndio tulikuwa tunahudhuria sana.
Okay. Sawa, bana, ile video clip ime trend sana kwenye mitandao. Baada ya kutrend kwenye mitandao, nyie hiyo hali mmeipokeaje? Na wakati mna rekodi mlikuwa mnahisi itakuwa hivyo?
Hapana, kwa sababu tulirekodi kimasiara. Yaani tulikuwa tulirekodi kwa sababu imfikie mtu huyu mmoja ambaye ni kaka yetu Jaffe.
Mmoja. Okay.
Lakini kwa ilivyo trend na ule mshtukizo, kikweli tulijisikia vizuri kwa sababu hatukudhania, umeona? Hatukudhania, tulijisikia vizuri, watu wakawa wanatupa hongera, tulizipokea. Ya, tukatamani zaidi na zaidi kama tungepewa support, tukatoa zaidi na zaidi.
Sawa sawa. Okay. Of course tunafahamu matokeo yametoka lakini shule bado hamjapangiwa, sio? Baada ya kupata yale matokeo na mdogo wako kuona amepata division 4 na wewe umepata division 2, sio? Ile hali pia uliipokeaje kwa upande wako?
Kwangu mimi nilipokea kwa huzuni kwa sababu sikutegemea, na mimi nilitegemea tuende wote kwa pamoja. Lakini kutokana ndo mipango ya Mungu ilivyo huwezi ukaipangua. Ndio hivyo nikachukulia kawaida na nikaona kwamba kwa sababu ana vipaji vingi, sio shida, Kwa hiyo nikazidi kuomba Mungu na naendelea kuomba Mungu kwamba azidi kumuinua zaidi, kwa sababu kama amefeli huku, yaani ukifeli sehemu moja huwezi ukafeli sehemu zote.
Okay. Yeah, sure. Na vipi maisha yenu kwa ujumla pale shuleni? Mlikuwa mnaishije? Na watu walikuwa wanawapokeaje, yani wanawatazama vipi?
Hapa shuleni kwa kweli tulichukuliwa ni kama watu wa vituko, unaona, ni comedians, na sisi tulichukulia hivyo. Na kwa vile walichukulia hivyo basi na sisi tukaona tuonyeshe hivyo, kwani tushatoa comedians nyingi.
Okay.
Tunachezaga, kwa mfano tulikuwa tuna kikundi chetu kinaitwa Liswanyika, tumecheza pia, tumeingia kwenye vikundi tofauti tofauti vya kuigiza na pia tumeigiza.
Okay.
Tulikuja tukatoa hata na movie moja, japokuwa haikutamba sana, ilikuwa inaitwa Kisasi cha Msitu, lakini haikutamba, kulikuwepo na kama vile nanilii, yani kulikuwepo na yani kutokuelewana baina ya pande mbili, sisi na wawekezaji ambao walikuwa wametudhamini, umeona.
Okay. Oh. Oh. Okay. Sawa, nikihamia kwa upande wa Doi. Doi, maisha yenu pale shuleni walimu walikuwa wanawachukuliaje mbali na wanafunzi ambao walikuwa wakiwaona nyie mnachekesha, mnawafurahisha na nini? Walimu pia walikuwa wanawachukulia vipi?
Walikuwa wanatuchukulia kwamba tuna vipaji hivyo kwamba tunawafurahisha, umeona, tuna upendo, tunashirikiana na wenzetu hivyo.
Okay.
Ina maana walikuwa wanatuchukulia kama watu fulani hivi amazing ambao hawatakuja tena kutokea katika shule yao hii, katika shule yetu ambayo tumesomea hapo.
Okay. Sawa sawa. Na Division 4 zilikuwa ngapi pale shuleni kwenu?
Kama 60 hivi.
60. Do, ambao nawe ukiwemo ndani, sio? Na Division 2?
Bahati mbaya Division 2 40.
40. Sawa, 1?
1 zilikuwa kama 70 hivi.
Oh, 70. Hongereni sana.
Asante.
Sawa, baada ya hapo maisha yameendelea, sio? Sasa hivi mnajihusisha na nini sana mtaani? Mbali na uigizaji, mna kipaji kingine labda au mnafanya shughuli gani?
Mimi siishi humu, nilikuwa naishi Mwanza hapo.
Okay.
Kwa hiyo kule nilikuwa nafanya kazi ya uchoraji na chora chora watu hivi picha nini.
Okay. Lakini pia nimekuona, nadhani sijui ni wewe ukiwa studio, sio? Pia unaimba eh?
Hivyo.
Umewahi kutoa labda nyimbo yoyote?
Hamna, hamna, hamna chochote.
Oh.
Kitu ambacho unatakiwa ukijue kwamba mimi na huyu ndugu yangu sawa, tuna vipaji. Umeona, kama watu wengine wanavyohitaji kuwa. Umeona, ina maana tunatamani tufike katika hiyo level ambayo tumesema hapo kabla kwamba tunataka tutolewe sehemu hii tuende sehemu nyingine. Maana hata kama huyu ndugu yangu akiendelea na masomo, mimi nikifanikiwa nitakuwa katika hiyo stage na atanikuta kule kule, kwa sababu kipaji hakifi. Umeona? Umeona wanasema kwamba talent does not die, hivyo kwamba anaweza kamaliza akanikuta pia tukaendeleza gurudumu hivyo.
Okay. So itakuchukua muda gani kuzoea jamaa ataondoka, kwa sababu tumezoea labda pengine mnakaa pamoja muda mrefu kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio? Brother ataondoka alafu na wewe utabakia pengine au utaenda naye kwenye shughuli zako. Itakuchukua, utapata kihuzuni fulani kwamba umezoea kukaa na brother na nini muda wote mko naye.
Unajua unapokuwa umezaliwa, umeona, utakuwa umezaliwa na ndugu zako, umezaliwa na watu ambao wanakuzunguka, umeona, unakuwa na ile natural experience ya kuishi peke yako, umeona. Ina maana sioni kwamba hata kama akienda inaweza ikaniumiza chochote kile, hamna.
Sio. Sawa sawa. Kulwa, kitu gani unakikubali kutoka kwa Doi ambacho obvious mara nyingi yani huwa unamkubali kwenye hiko kitu? Kitu gani?
Doto namkubali kwa userious. Yuko serious. Yaani kitu chake akifanya kweli anafanya kweli.
Au sio?
Yaani akikuagiza, yaani akitaka kitu fulani usipindishe yani.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Okay. Na Doi, kitu gani ambacho unakikubali kutoka kwa brother hapa?
Huyo Kunze bwana, kitu ambacho ninamrespect a lot ni kitu cha kwanza anajikubali, umeona, na ambali na kujikubali, kitu kingine ambacho ninamrespect ni mjanja, umeona, ni mjanja, anapenda kujichanganya changanya kwa watu, kujua kipi kimejiri, kipi hivi, anakileta mezani, tunakijadili.
Okay. Okay.
Kama akieleweki tunaachana nacho, namshauri wewe, hii pita hivi, hii hamna, itakupotezea muda, unafanya hiki na hiki na hiki, Tuweze kujenga maisha yetu.
Okay.
Ina maana ndio vitu ambavyo namrespect sana, ni mjanja mjanja, yani anapenda kuelimika zaidi ya hapo hivi alivyovipata.
Au sio? Kuna siku alifanya kitu ambacho kikakuudhi kabisa, yani uka mind, yani kusema bana bro mbona kazingua hivi? Na kilikuwa kitu gani?
Kama hivyo alivyosema, yani mimi sipendaji kwamba tunafanya hivi kitu fulani afu yeye anaweka masiara, umeona? Yaani mimi napendaga mtu fulani hivi ambaye yani anajali mle kitu cha kwanza, umeona? Kile kitu ambacho tunakifanya akichukulia kama ni kitu cha serious, umeona? Sasa kama ni kitu cha serious analeta masiara, anafanya hivi, mimi huwa sipendi sana, huwa sipendi.
Au sio? Sawa. La mwisho Kulwa, jamaa aliwahi kuzingua nini mzee?
Doto, swala la kunizingua.
Yani aliwahi kufanya kitu gani ambacho hukukipenda na ukamind ukafanya bana sikia mimi hii kitu sijakubaliana nayo hii?
Ni mwanzo kipindi pale tunasoma. Nilikuwa namsisitizia sana kwenye swala la kusoma.
Okay.
Yeah, kidogo alikuwa nani, ndo alichokuwa ananiuza. Nikimwambia hivi, tunajua mambo mengi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka yasome kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo ndo tulikuwa tunazinguana.
Oh.
Yeah,
Na yale mambo mengi uliyozungumzia kule ni yalikuwa ni mambo gani walau kwa uchache tu?
mambo mengi ndo kama huo ujanja ujanja, uigizaji, kurapu, umeona. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mimi nilikuwa nataka asome, achane na hivyo vitu. Kwa hiyo mambo mengi ndo kama hayo tulikuwa tunafanya.
Tulimuona mama pia yuko pale. Mama alilipokeaje baada ya kuona kwamba limetrend na nini na mama alikuwa pale?
Si unajua kiasi fulani ambacho mama anavyoona mtoto wake anavyokuwa anapata mafanikio, unajua kwamba mama anakuwa anajisikiaje. Na alijisikia vizuri na anatuombea kwamba walioona hao wasishie tu kuona na kuchekacheka na kufanya hivyo, watusupport hivyo, yani ndio maombi yake kwamba waone, wafurahi, lakini vile vile watufanyeje, watusupport tufike mbele zaidi.
Okay. Sawa sawa. Ni support gani ambayo kubwa mlikuwa mnahitaji nyie kama Kulwa na Doto hivi?
Support bwana ambayo tulikuwa tunahitaji zaidi ili tufanikiwe ni kushikwa mkono na watu wakubwa ambao wenyewe washafanikiwa, waigizaji ambao washafanikiwa, umeona, wakituona sisi au wakiona video hii, umeona, wasione tu kama kwamba ita trend kama ile, lakini waone kama ni kitu fulani hivi, fursa ya wao pia na sisi, na maana watushike mkono, watuwezeshe kufika sehemu kubwa ambayo sisi tunahitaji, ambayo ndio ndoto yetu.
Okay.
Kwamba kipaji hiki kisiwe tu chini kwamba kibaki tu kibaki moyoni mwetu, lakini tukitoe mbele ya watu. Na maana kama wakijiona wakifanya hivyo, sisi tunaomba watufanikishe, watushike mkono hivyo yani.
Okay. Na mlishawahi tayari kufanya kazi yoyote labda na ikatoka ambayo labda ni ya uchekeshaji kwa mfano mlishawahi kuigiza labda?
Kwa mimi nishatoka zipo.
Okay. Sasa ambayo ilifanya vizuri pia.
Hapana, yani nilirusha, lakini hichi hapa kitu unajua, ukiwa kwa mfano, yani unajua haya mambo kwamba ukiwa unafanya ambapo sivyo kwa malengo ndio una trend, lakini ukiwa unafanya kabisa, ngoja nifanye hichi kitu watakiona, hauwezi ukatoka hata siku moja.
Haikufanya vizuri. Au sio?
Umeona, zipo lakini hazikutrend, zimo tu.
Sawa, Kulwa.
Naam.
Baada ya ile video kutrend, labda kuna mtu yote ambaye amewatafuta ambao pengine hamkutarajia kama ataweza kuwatafuta na kuwapa pongezi?
Kwa hilo ni wengi kwa sababu kuna media nyingi wametutafuta, especially kama nyinyi hapa AyoTV, nawashukuru sana, na nyinyi ambao hatukutegemea kwamba mnaweza mkaja mkaongea na sisi, kweli tunashukuru wengi tu, yeah.
Okay. Sawa, na maisha yenu kwa ujumla sasa hivi yakoje baada ya kuhitimu shule na unasubiri kupangiwa shule, so selection zile. Maisha yenu mtaani mnaishi vipi sasa hivi?
Kwa sasa tunaishi kwa, kama mimi hapa naishi kwa kusubiria hizo selection ambapo zikija nitaanza maandalizi ya kusoma tuition na kadhalika, lakini kwa sasa hivi bado nipo nasaidizana kazi na namsaidia mama yangu, namsaidia ndugu ya kwa hiyo niko na ndugu zangu kwa sasa hivi.
Okay. Sawa, na hali ya familia kwa ujumla ikoje nyumbani?
Hali ya familia kwa ujumla kawaida. Mungu anatujalia tunaendelea kuishi hivyo hivyo, Yeah.
Okay. Sawa, na ungetamani kwenda kusomea wapi endapo matokeo, I mean selection zikitoka, ungetamani kusoma wapi?
Kwa mimi ningetamani niende Pugu.
Ah, Pugu, sio?
Yeah.
Oh.
Pugu kuna shule nazipenda Pugu, Pwani. Yeah, napenda niende Tabora Boys. Yeah, ambapo kuna elimu ambayo inaweza ikanifanikishia ndoto yangu.
Okay, na ungetamani kusomea kitu gani baadaye?
Mimi engineering.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Ndio kitu ambacho umetarget, sio?
Yeah.
Oh. Safi sana. Sasa Doi, wakati brother hapa yeye akijipambania kuanza kusomea uinjinia na nini, wewe nawe unapambania kwenye mziki, sio? Ni kitu gani ambacho pengine unakitarajia baada ya miaka miwili?
Baada ya miaka miwili hiyo hivyo tu, yani kupambana tu hivyo, si unajua kupambana tu.
Okay, na kwa nini mshikaji aliitwa Kunze? Kunze? Kwa nini au ndio jina lake la familia?
Mimi nilimuita tu.
Oh. Sawa sawa. Na kwenye familia yenu mko wangapi?
Tupo wanne.
Mko wanne. Kwa kuna wakubwa au wadogo?
Wakubwa juu walioko wawili.
Wawili. Sawa sawa, ambao na wenyewe wako hapa hapa pia, sio?
Hapana, hawaishi hapa hivi.
Oh. Sawa sawa. Chochote cha mwisho, tunafahamu sasa hivi watu wanafuatilia, wanatamani kujua vijana walio trend kutokea Runzewe. Tuko nao kwenye exclusive interview ya Ayo TV. Chochote ambacho mngetamani Watanzania wakifahamu kutoka kwenu. Au sio? Sawa bana, mimi nawashukuru sana kwa time yenu na kiukweli nimefurahi sana kukaa na nyinyi kwenye exclusive. Tunaamini mengi mazuri yanakuja, au sio?
Yep.
Shukrani sana. Doi, shukrani sana kwa time yako mzee.
No.
Sawa sawa.